Kutokea mkoani Arusha, mimi ni Choko Rumba na Skole Baba. Tamko rasmi au maalum kutoka kwa viongozi wa kabila la Kimaasai. Hawa viongozi wa kimila wanaitwa Malaigwanani, ambao wao wametoa tamko rasmi la kumuunga mkono na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya, na hapa wanaelezea sababu ya kufanya hivyo mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella. Amebebeshwa salamu hizo ili azifikishe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ni rais ambaye amekuwa ni rais wa kwanza. Mimi nawaambia Malaigwanani, ni rais wa mahusiano kati ya taifa na mataifa. Ni rais ambaye ameleta sifa. Mimi naishi Loksali. Kuna mapesa nyingi imeingia kujenga vitongojini. Mamilioni 50, mamilioni 100 inajengwa mashule, vituo vya afya pale Nafuko ulikuja mwenyewe. Unashangaa mapesa imetoka wapi?
Barabara ya Loksale.
Mabarabara Loksali, mabarabara mengi haya kwenda Mtambo na kwenda Musoma. Nafahamu wote, maana yake nasunguka Tanzania mzima, tuna kitu inaitwa Jumuiya ya Machifu Tanzania. Miezi miwili iliyopita nilikuwa Mwanza, nilikuwa Mbeya, Dodoma, kila wakati nilipo nimeona maendeleo yake. Ombi letu Malaigwanani ya jamii hii kuungana na Watanzania, tunamuunga Samia mkono kwa masuala haya ambayo ameleta, na hata juzi tu alipoingia mmeona Arusha jinsi ilivyofunguka. Arusha kwa mkoa hizi ya kaskazini ni mlango ya mivutio ya kitalii, imefunguka, imekuwa sasa hivi watu wanaendelea kupata ajira, lakini watu wamekuwa na uhuru wa kina, watu wamekuwa na mafanikio ya kina. Hutaamini hii mapesa inayojengwa shule, inayojengwa mambo ya afya, mambo ya maji, mambo ya kuchimba maji yanatoka wapi? Kwa hiyo mimi nataka niseme, peleka salamu ya Malaigwanani hawa, sio Arusha, Malaigwanani Tanzania. Wako hapa Tanga, wako wa Morogoro, wako wa Manyara, wako hapa. Peleka salamu kwamba hatuambiwi, tunafahamu, tunayaona na yafanya. Kinyume na watu wachache ambaye sitakuwa na sababu ya kutaja majina, na nimesema pale uwanjani siku ile nimemwambia, wako ambao wanamkanyaga kisigino asiendelee mbele. Walikuwa wanafikiri watu walikuwa wanasema utani. Kuna watu ambao hawataki maendeleo katika nchi hii, ni watu ajabu, ambayo maendeleo haya ambayo huyu mama ameleta, Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia, lakini kuna wanaye kanyagia. Na siku ile nimesema usiogope kuchukua mikopo, mikopo haiui. Maana yake mikopo unalipa, unachukua taratibu, unalipa taratibu, lakini watu wapata ajira, watu wapate shughuli. Mwingine anasema kwamba usiwache tukawa Tanzania tungojee maendeleo kama mvua, tunapongojea mvua maendeleo haiji hivyo. Kila mtu ukope, uchukue pesa wapi, uifanye nini, watu wapate ajira, wapate miradi ya kufanya, uirudishe. Tunafahamu. Kwa hiyo ninachokuomba, peleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, peleka salamu zetu jamii zote, Wamasai au Malaigwanani ambaye wanaongoza watu wanamuelewa. Hatutaji mtu jina, wacha hangaike, lakini nimesema kama ni wivu tu, wivu tu. Siku ile mlikuwa nasema kwamba Willy Kisonga anapata vya maneno, kumbe na sisi tunapata. Hii ni nchi ya dunia leo, mtandao upo. Unajua mtu anayependa mwingine au anaichukia mwingine au anaichukia maendeleo. Wako basi watu Tanzania ambayo wao wameneemeka, hawataki watu wengine wasogee. Ameunganisha mataifa hayo karibu na mbali. Mtu anahoja amepata hii pesa wapi? Pesa tena rais akukaa ndani ya nchi, utoki. Waziri ambaye hatoki kwenda kuibua maendeleo, kutafuta maendeleo nje, ufungiwe ndani, ufanye nini? Hata Biblia zetu kwenye imani zetu anasema kuna bwana mkubwa akagawa talanta, akampa mwingine shilingi 1, akampa mwingine shilingi 2, akampa mwingine shilingi 3, akampa mwingine 4, akampa mwingine 5. Yule tano akasalisha zaidi. Ni kama mikopo. Lakini baadaye mmoja akaenda akanyamaza akaweka ile moja, akanyang'anywa akasema wewe hufai. Hata rais akipewa nchi au kiongozi yoyote akipewa nchi, ni lazima angaike aende nchi na nchi, atafute msaada, watu wanasaidia watu. Usikusema kwamba nimetosheka. Wakati watu wanakufa na njaa, wanakufa na maji, hawana elimu, hawana mabarabara, wana shida.
Kuwepo kwenu hapa, hata Mungu amebariki nyinyi muwepo.
Kwa baraka na kutoa kauli ya kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nyinyi wenyewe machifu, baadhi yenu mlikwenda kule Mwanza kwenye kumsimika rais wetu kama kiongozi mkuu. Sisi kwanza tunawashukuru kwa heshima hiyo, lakini rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kama ambavyo mmesema wenyewe hapa. Maendeleo yanaenda kwa kasi sana. Ukisikia maneno haya yanasikitisha sana, lakini kwa kauli yenu haya maneno ya kukatisha tamaa yatashindwa tu, hawataweza kufanikiwa, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akija Arusha, nani atazuia? Kama nyinyi wazee hapa mmeamua. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na ujumbe huu uliotoka hapa mimi nitaufikisha kwake.
Amen. Magiyo lelo yero Mongela. Janga mela Rais Samia. Mongela tisipa. Mongela tisipa. Sitini sole tisipa. Loyia matisip. Mainoto ena kiwanja kanya. Mainoto enewueji mateshet. Mateshetaki olosho le Maa. Mongela tisipa. Mongela tisipa. Toliki Rais Samia. Metang'amaki yiok. Nisho Enkai olari sidai. Nisho Enkai esit. Nisho Enkai nkuapi naalo. Metisipa too naayau. Nchoo eyau mali too nkuapi. Metisipa ena Ulaya. Metisipa ele mkoa. Metisipa ena mkoa. Sisi tobiko. Tobiko imunyak. Toriko enakop. Toriko Samia. Toriko Samia. Toriko Samia. Toriko. Toriko. Tisipa. Yaki yiok imali olosho le Maa. Enkai itasheki ake yiok.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.